Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
I'm good. Today I've come with my husband to be. Soon we will be realizing the marriage date. We have enjoyed Mipira Pass. We have enjoyed seeing our team scoring 4 goals. How imaginable it is. You are seeing the squared, which is very squared, which has high quality. For today, I want to use Kiswahili, mtanisamee, because enjoyment is more than enjoyment. Love is sweeter, but when Yanga enters, it's more sweeter. As you can see, my hubby knows that Yanga makes me sweeter, although him in spite of being sweeter. I think you understand, mwandishi.
Understand, lakini future husband wako anakuelewa?
Yes, and I understand him.
Hapo nimeelewa. Ni tafsiri au? Ameongea kitu kizuri kweli, ameenjoy. Timu yao ni nzuri. Umeona, ndio maana hata mimi nimemshikilia mkono.
Mimi sitaki utafsiri, nataka nao tuambie umeonaje kama lugha aliyotumia bibie sasa. Mchezo wa leo ulikuwaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu mchezo wa leo ni mzuri sana. In English. Today au Kiswahili. Mimi ngoja niongee Kiswahili. Kwa sababu Kiingereza lugha ya watu. Utapata tabu hapa, mtacheka hapa. Leo mechi ya leo ni nzuri sana. Engineer Hersi ameenda kufanya kile kitu ambacho alikuwa amewaahidi wana Yanga. Kusema kwamba analihitaji kombe la klabu bingwa, sio ligi tena. Kwa walipofikia hapa, kwenye ligi amemaliza. Kiukweli mimi mwenyewe Simba damu, nadhani hamna mtu ambaye anifahamu, lakini kwa Yanga hii mimi nimenawa mikono kwa kweli.
Unakiri kabisa watawasumbua sana Young Africans.
So watasumbua sana. Yaani watasumbua miaka 10 mfululizo tuko hapa. Kama viongozi hawatakaa sawa wa Simba, Yanga hii tuendelee kugombana huko afu uone mfululizo, yani Yanga hana mpinzani. Mimi nakwambia tu kweli. Kuna watu wanaongea kwenye ushabiki. Hebu tuingie sasa kwenye football. Unakuja sasa hivi Yanga pale, anayetoka mzuri, anayeingia mzuri. Yaani hata waumie wachezaji 7, Yanga inashinda. Yaani waumie wachezaji 7, Yanga bado ni bingwa kwa sababu hana sehemu ambayo ataacha gepu. Akitoka kipa, kipa yupo. Akitoka beki, beki yupo. Njoo kwenye timu yangu mimi, mtoe kipa.
Mtoe Dumbia, mtoe
Unamweka nani?
Lakini simuona Abeli jana.
Nani? Abeli? Abeli yule anachomeshaga na dakika hivi miguu katikati kuna bakitobo. Unatuletea Dumbia.
Dumbia. Yo! Bora brichi za kwangu zingecheza.
Jana hatujamuona Shomari, lakini pia hatujamuona Duchu, ila tulimuona Chilambo alizima vizuri kabisa.
Of course umeona Chilambo. Chilambo ni mchezaji ambaye anataka awe na beki ambaye tunamtegemea. Alafu Chilambo tuende tukampe uzoefu taratibu. Umeona tulichokifanya hapa? Ndio kile tulichokifanya kwenye kumtoa Zimbwe, alafu tukamweka Mligo. Angalia kilichotokea. Sasa hivi tunaona Mligo afai, anafaa Kibabage. Umeona? Kwa hiyo sisi yani uongozi unashindwa kujua kwamba hapa kutakuwa na gepu, hapa hakuna gepu. Njoo kwenye timu ya Yanga. Hakuna shabiki yote atakuja kuangalia Yanga akaacha kuenjoy. Mimi nimeenjoy kinyama.
Na hapo unfortunately enough Mwijage hajacheza. Yule masters ameamua aziweke kwenye football, degree zake zote ameamua aziweke kwenye football, senene tunazomlisha, ntula tunazomlisha, ndizi tunazo, kaamua aziweke Mwijage kaamua aziweke uwanjani, zao la nyumbani. It has not let me down. So why can't I miss to congratulate the quality of Eric Mwijage? Eric Mwijage is a man and a half.
Haya.
Ila msije wadada wa Bongo wamuache kaka yangu acheze mpira Young Africans. Na hapo bado hajapewa dakika 45. Niambie akipewa dakika 40 yo ndo ile tunakuwa tunaimba ngoma za kiaya uwanjani. Oh, ya Mwijage ni haya man and a half. Kwa hiyo to enjoy football.
Kwa hiyo sija
Umemwona Zokani amewaka. Boka alikuwa na msimu uliopita alikuwa na kiwango ambacho akilizishi sana, lakini sasa hivi anapiga interpasses, anapiga crosses zinaonekana. Ukizungumzia kwa Maxi, mashuti ana on target, isipokuwa on target, yes, if it's not on target, it is maybe a goal.
umesahau, ongea Kiingereza, ongea Kiingereza, umesahau eh.
As you are seeing today, it's the second time he's being a man of the match and scoring a goal. What a performer. Hakuna, there is no any coach will come and leave at the bench in Nanili, Max Nzenge.
Tuishie hapo.